Mkuu wa Mkoa wa Songwe Daniel Chongolo amemwagiza mkuu mpya wa wilaya ya Mbozi Hamadi Mbega kusimamia ipasavyo masuala ya mimba za utotoni, udumavu na mdondoko wa ufaulu ili kuondoa changamoto inayolikabili kundi hilo wakiwemo watoto. Mbega ameapishwa Jumatano Januari 29, 2025 katika hafla fupi iliyofanyika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe zilizopo eneo la Selewa. Mkuu huyo wa wilaya aliyeteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Januari 24, 2025 kuchukua nafasi ya Esther Mahawe aliyefariki dunia hivi karibuni. Akizungumza baada ya kuapishwa, mkuu huyo wa wilaya Chongolo amemtaka Mbega kutumia ujuzi wake kuhakikisha wilaya hiyo inapiga hatua za maendeleo. Ametumia fursa hiyo kumpatia majukumu mahususi ya kuanzia ambayo ni kudumisha amani na utulivu, huku akimtaka kutilia mkazo masuala muhimu kama mimba za utotoni, mdondoko wa wanafunzi shuleni pamoja na masuala ya udumavu, kwani licha ya wilaya hiyo kuwa na miongoni mwa uzalishaji wa chakula bado viwango vya udumavu viko juu. Aidha, Chongolo amemtaka Mbega kuchukua hatua madhubuti dhidi ya uhalifu hususan vitendo vya ulawiti na ubakaji pamoja na kuhakikisha mazingira yanahifadhiwa kwa maendeleo endelevu ya wilaya hiyo. Akitoa neno la shukrani baada ya kuapishwa, Mbega amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini na kumpatia nafasi ya kuongoza wilaya hiyo. Mbega ameahidi kufanya kazi kwa bidii na kumshirikiana na viongozi pamoja na wananchi kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika wilaya ya Mbozi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.